Kufuatia visa vya baadhi ya wanafunzi waliojiunga na vyuo vikuu kukosa ufadhili wa masomo kwa kutokuwa na vitambulisho, sasa serikali kupitia Wizara za Usalama wa Ndani na Elimu zimezindua rasmi zoezi la kusambaza kwa kadi za Maisha Card kwa watahiniwa wanaoendelea na mtihani wao wa KCSE. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kadi za Maisha Card katika shule ya upili ya Ngomeni, Magarini, kaunti ya Kilifi, katibu mkuu katika idara ya uhamiaji na huduma za raia, Balozi Julius Bitok amesema kuwa wananuia kusajili wanafunzi takriban 965,000 hapa nchini waliofikisha miaka 18. Aidha, amehimiza washikadau wote wanaohusika katika usajili huo kusaidia ili kuhakikisha kuwa zoezi hilo linafanywa kwa njia inayostahili.
Indeed, we have partnered with the Ministry of Education to ensure that we register 965,000 students around the country. And today was a very special day because we have come here to Magarini to officially launch the national registration of all students around the country.
Bitok pia ameweka wazi kuwa kusajili wanafunzi hao kutawasaidia wanapojiunga na taasisi za elimu ya juu na wakiomba ufadhili kutoka kwa hazina ya ufadhili wa elimu.
As you may be aware also, last year we had a small crisis because there was a delay for some students getting their HELB loans, getting to apply their loans because the cards were delaying. But this year we changed strategy and said we have to register all students while they are in school.
Kuhusu suala la raia wasiokuwa Kenya kujisajili katika mpango huo, amesema kuwa jambo hilo halikubaliki na kuwa machifu na wasaidizi wao wanafaa kuwa macho ili kuzuia hilo kutendeka.
Nobody now is required to go through vetting. We are holding the chiefs and assistant chiefs personally accountable for anybody who is registered within their sub-locations and locations. If a mistake, or rather if a non-Kenyan is registered, then we are going to hold the chiefs and assistant chiefs responsible.
Katibu huyo amewahakikishia Wakenya kuwa kadi hiyo haitacheleweshwa tena katika ugavi wake, akiongeza kwamba kadi 400,000 hazijachukuliwa katika vituo vya usajili vya nchi nzima, akiomba wenyewe kujitokeza kupokea kadi zao.
I want to assure the country that it now takes only maximum 10 days to get your Maisha card. Apply your card now, within 10 days you have your card. I also want to call upon Kenyans. We have more than 400,000 cards lying in our offices, in NRB. Let us go for our cards. And you don't need to go now for the old card. Go and upgrade your card so that you get third generation ID.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, amesifu serikali kwa kuchukua hatua hiyo.
Nafurahia hii kazi ambayo Department of Immigration and Citizen Services inafanya today. Watu wa Kilifi, tunafurahia kwa sababu the national exercise inakuwa launched hapa, kwamba mwanafunzi akimaliza shule, akitoka shule anatoka kama ako na ID.
Immaculate Karimi, Undugu TV.